Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekutana tena kwa mara nyingine tena tupeane faida kubwa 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 sana. Leo nataka nikupe aya tisa ambazo ni fupi sana. Yaani hizi hata yule ambaye hajawahi kusoma madrasa anaweza akazisoma tu. Ni fupi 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 sana, na neno lake ni moja tu na ni nyepesi, kwa maana hata mtu ambaye hajasoma madrasa hizi anaweza akazisoma. Hizi aya 9 na adhkari hii moja, unakwenda kutatua matatizo ya aina 9, unakwenda kuondosha matatizo ya aina 9. Isikize kwa makini, kwa sababu itakusaidia sana, na hata wewe ambaye hujasoma Qur'ani na imani kabisa kwa aya hizi jinsi zilivyokuwa fupi unaweza ukazisoma. Mambo gani ambayo unaweza kuyaondoa? Kwanza nikutajie mambo, alafu baada hapo tuingie katika hizi aya, alafu nikupe utaratibu wa kuzisoma. Kwanza, unaweza ukaondosha maradhi sugu, yale ambayo yameshindikana, yale ambayo unajua haya nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kama binadamu lakini nimeshindwa. Basi tumia utaratibu wa hizi aya fupi ambazo ni 9 na kwenda kukutajia muda si mrefu. Jambo la pili, ukiwa na tatizo la kuto kupata usingizi, yani kuna baadhi ya watu wakiingia kitandani huwa hawapati usingizi mapema, basi na wewe nenda katumia hizi aya 9 na adhkari hii nitakayokuambia, wallahi lazima utalala raha mustarehe kabisa, wala hakuna mushkil wa aina yote ukitumia hizi aya 9. Kadhalika, kama kuna mtu ana maumivu ya mwili, kuna baadhi ya watu wanafika hatua mwili wote unauma, yani mifupa inauma, mwili unauma, basi nitakupa utaratibu sasa kwenda kutumia hizi aya 9 ambazo unakwenda kuondoa maumivu katika mwili wako. Hilo jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu. Jambo la nne, kama kuna mtu ana tabia ya kunywa pombe, urabu, na wewe hupendi, mfano labda anayekunywa mkeo, mume hupendi, ama anayekunywa mume lakini mke hapendi, basi anaweza akatumia hizi aya 9 na huyo mtu akaacha kabisa habari ya urabu na habari hiyo ya pombe. Jambo la nne hilo. Jambo la tano, unaweza ukatumia hizi aya 9 kwa ajili ya kukidhiwa haja. Bi maana labda kuna jambo fulani walihitaji, labda kuna maombi fulani umepeleka sehemu, au kuna kitu unakihitaji labda kwa mtu, basi unaweza ukatumia utaratibu wa hizi aya 9 kwa ajili ya jambo hilo. Hiyo ni jambo la ngapi? La tano. Jambo la sita, ukiwa na kesi nzito ambayo imekukaba, jambo ambalo limekuwa mtihani kwako na kunyima raha, au tayari yule mtu ameshakuwa yuko jela, basi anaweza akafanya uradi huu na akiutumia ipasavyo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtu huyo anaweza akatoka jela kama akitumia uradi huu. Jambo la ngapi hilo? La saba. La nane, ukiwa na mambo magumu na mambo yale mazito kabisa, jua haya yameshindikana kabisa haya, basi nenda katumia hizi aya 9. Nitakwambia muda gani na utaratibu gani utaweza kuzisoma ili kuweza kuiondosha. Lakini la kumi, kama unahitaji kazi mfano hivi, labda kuna ajira fulani unahitaji kitu fulani, au labda unaenda kuchukua sehemu biashara, lakini watu wanapewa kwa kujuana, kwa nini, au labda unataka uongozi fulani hivi, basi unaweza ukatumia hizi aya 9 kwa utaratibu nitakaokuelekeza. Na jambo la mwisho la kumi, kama mtu amekuwa fakiri sana, yani ana umaskini kupitiliza kabisa, basi nenda katumia hizi aya 9, inshallah kwa uwezo wa Allah unakwenda kuondosha hali hiyo. Sikiliza sasa nikupe utaratibu kwa mtu mwenye maradhi sugu, kwa mtu mwenye maumivu mwilini, ama mtu ambaye hapati usingizi. Sikiliza namna ya kutumia aya hizi 9. Na kabla sijakupa utaratibu huo, niwaombe ndugu zangu katika imani, katika kituo chetu cha watoto yatima kuna shida sasa hivi ya mkaa pale, na tumeelekeza kwamba kwa mtu atakayeweza basi abebe atuletee Masjidi Islamia hapo Buguruni Sheli. Leo lillahi alhamdu, dada yetu mmoja akatupatia gunia moja, tuitaka mawili, sasa hivi limebakia moja. Kwa hiyo kama kuna mwingine atatoa moja itakuwa ahlan wa sahlan. Na tumeahidi watu hawa Wawili hawa kuna dua yao kubwa sana tunakwenda kuifanya kwa wao kutupa hizi gunia mbili za mkaa. Dada yetu moja tayari, bado nimesalia gunia moja. Kwa hiyo unaweza kutuletea mwenyewe pale Masjid Islamia Bogorosheri, na kama uko mbali, labda uko nchi za nje, uko mikoani, basi unaweza kutumia kwa nambari ya simu hiyo ambayo unaiona hapa katika dashboard yetu, unaweza kutumia au kukutajia ni 0740 50 34 mwisho 54, ama 0793 052 052. Twende nikutajie haya sasa. Kama una maradhi mazito magumu au tatizo la usingizi au maumivu mwilini, hizi aya utazisoma katika maji. Ngoja nikutajie sasa aya zenyewe. Ya mwanzo kabisa ni Suratul Baqara, ni ile aya ya mwanzo inayosema Alif Lam Mim. Ya pili ni Surati Rum, ni aya ya mwanzo kabisa inayosema Alif Lam Mim. Ya tatu ni Surati Luqman, aya ambayo inaanza na Alif Lam Mim. Ya nne ni Suratul Hijri, aya inaanza na Alif Lam Ra. Ya tano ni aya ipo katika Surati Ibrahim ya mwanzo inaanza na Alif Lam Ra. Ya sita ni Surati Ra'di, imeanza na Alif Lam Mim Ra. Ya saba ni Surati Yusuf, imeanza na Alif Lam Ra. Ya nane ni Surati Hud, imeanza na Alif Lam Ra. Na ya tisa ni Surati Yunus, imeanza na Alif Lam Ra. Hizi unazisoma kwa wakati mmoja katika maji, kwa sababu hizi tafsiri yake, maana yake hasa hakuna binadamu anayejua isipokuwa nani? Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unazisoma hizi kwa yale mambo yako ambayo maumivu katika mwili wako, mambo yako mazito, maradhi ambayo umejitahidi huko, madaktari wa kidunia wameshindwa haya. Sasa unakwenda kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakwenda kuzipiga hizi aya 9 kwa utaratibu ambao utakwenda kukuelekeza. Kwa hiyo utazisoma hizi kwa pamoja, na ukimaliza utasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Hii unaifanya mara 19. Mara 19 kwanza katika maji mara 19, alafu hata kusoma kwa njia ya kawaida inakuwa mara 19. Hii kwa maji kwa mtu mwenye maradhi mazito, mwenye kupata usingizi, mwenye maumivu, hata yule ambaye anaipiga ulabu yule tulosema, bi maana anakunywa sana ni pombe, basi anaweza akasomewa hizi katika maji ya kunywa, alafu maji yale akatumia kuyanywa, lakini yeye utamfanyia ndani ya siku 41. Hata hawa wenye maradhi sugu anakwenda kuzifanya hizi mara 41. Lakini yule ambaye mwenye kuhitaji kitu kwa mtu ama yule ambaye ana kesi nzito, ama yule ambaye tayari ameshafungwa yuko jela tayari, yeye atakuwa anazisoma hizi kama uradi kwa siku 60, bimaana miezi miwili mfululizo. Kila siku atakuwa akiamka asubuhi na anafanya hizi, anazisoma kwa pamoja, Alif Lam Mim Ra, Alif Lam Mim, Alif Lam, anakuja mpaka hizo zote kama nilivyozitaja hizi, na hapo chini nitaziandika zote hizi, hii sura fulani, sura fulani, sura fulani, ili uzikamate vizuri. Lakini uradi wake wa mwisho ni ile la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka. Yani kila ukisoma mara, kama ni mara 19, maana mara 19, maana unasoma mara moja zote na kwa ni mara moja. Ukirudia mara ya pili zote na kwa mara ya pili. Kwa kila mara moja ukifanya, mwisho unasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin mara 10. Baada hapo unarudia tena kusoma hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mtu mwenye maradhi anasomea katika maji, alafu yale maji anatumia kuyanywa. Kwa mtu mwenye shida zingine sio kwa maji, mfano labda mtu riziki zake zimekuwa ngumu, mambo yake mazito, anahitaji kazi, kazi hapati. Mtu mwingine ni fukara, maisha yake magumu sana. Sasa anataka kutoka katika maisha hayo kwenda katika hali kidogo kwa nzuri, basi anazipiga hizo mara 19 kila siku anapoamka asubuhi, kila siku anapoamka asubuhi. Lakini akisoma mara moja anamalizia na la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Anafanya hivyo kwa muda wa siku 40 mpaka siku 60. Nambari ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo nambari yangu ya simu inshallah. Kama una maswali na maoni unaweza ukauliza kwa mazingira, lakini usomaji wake unasoma mara 41 kwa uchache, lakini kamili yake mara 60. Yule mwenye maradhi anaweza kufanya hivyo, mwenye kuhitaji kitu afanya hivyo, lakini kwa uchache kabisa basi mara 7 kwa wiki. Biona kwa wiki unafanya mara moja, kila wiki unafanya mara moja. Huu ndio utaratibu wa kusoma hizi, zinakwenda kuondoa mazongi na mashida na yale mazito uliokuwa nayo. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wabarakatuh.